Mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2019 Kagera Sugar aliweza kumfunga Simba mabao 2-1. Lakini tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2019 Kagera akaweza kumfunga Simba bao 1-0. Tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019 Simba akaweza kumfunga Kagera mabao 3-0. Na tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2020 Kagera akaweza kufunga bao 1-0 na Simba. Tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2000 na tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2020 Simba akaweza kumfunga Kagera mabao 2-0. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021 Kagera akaweza kufungwa pia mabao 2-0. Kwa hiyo ukitazama hapa ni jinsi gani ambavyo Simba amemzidi Kagera. Lakini sasa mchezo wa jana Simba ameweza kupoteza kwa bao 1-0. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Labda tutazame pia matokeo ya Kagera mechi tano zilizopita, ni kwamba dhidi ya Azam waliweza kusuluhu, lakini Kagera na Azam waliweza kusuluhu 0-0. Kagera Sugar na Mbeya Kwanza aliweza kushinda 2-1. Kagera Sugar na Tanzania Prisons aliweza kufungwa pia Kagera. Kagera Sugar na Biashara akaweza kusuluhu 3-3. Dodoma Jiji na Kagera, Kagera kashinda 2-1. Elewa eh? Sasa ndo hivyo mambo yalivyo. Sasa point ni nini? Bwana, nataka tufanye uchambuzi kidogo kuhusiana na mchezo ambao umechezwa jana, lakini pia kitu gani ambacho kitatokea, uamuzi wa benchi la ufundi, lakini pia uamuzi wa klabu ya Simba Sport Club utachukua uamuzi gani baada ya matokeo mechi tatu za mwisho. Yaani nazungumzia mechi dhidi ya Mbeya City ambapo Simba aliweza kupoteza, akaja kusuluhu mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na mchezo wa jana akaweza kufungwa. Tukianzia kwa upande wa makocha, tunafahamu kwamba Simba imeweza makocha wengi wa nje wameweza kupita pale. Ni takribani sasa hivi kwa miaka hivi karibuni ni kama wanne hadi kwa Pablo. Nikianza na Patrick Aussems ambaye wenyewe wanamuita Uchebe, lakini pia baada ya hapo alikuja Sven van der Broek. Baada ya hapo akaja Didier Gomes ambaye naye aliweza kutimuliwa baada ya kutofanya vizuri katika hatua ya ile klabu bingwa barani Afrika baada ya kutolewa, na nafasi yake ikachukuliwa na Pablo Franco. Kwa ligi yetu hapa nchini Tanzania kumekuwa na kasumba fulani hivi kwamba kocha anapokuwa anashindwa kufanya vizuri kwa takribani ama kwa idadi, naweza nikasema hivyo, kwa idadi ya michezo aidha mitano, sita, mitatu na kuendelea, anakuwa na changamoto ya kupewa michezo kadhaa ya kumpima kwamba je, akifanya vizuri ataendelea kubaki au la. Lakini pia sio kwetu tu, hata kwa Ulaya tuliona kina Mourinho au sio, kina Sosha pia waliweza kupewa hivyo. Sasa kwa Tanzania nako kuna hiyo tamaduni ama kuna hiyo kasumba. Sasa kitu ambacho pia tunakitazama kwa sasa hivi kama wadau wa michezo ni kwamba tumeona makocha wengi ambao wamepita, kina Aussems, Sven na Didier na sasa hivi Pablo. Ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea? Je, uongozi utampa mechi tatu? Kwa sababu tunafahamu hadi sasa hivi Yanga ndo anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi zake 13, Simba nafasi ya akiwa na pointi 35 michezo 13, lakini Simba nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 13 na pointi zake 25, tofauti ya pointi ni 10 hapa. Sasa je, ni kwamba kocha Pablo atapewa michezo mitatu iliyosalia ya kumpima na kufanya vizuri, ama ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea? Watampa michezo hiyo au bado watampa nafasi, kwa sababu sifa zake na CV zake ni kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia tumekitazama hicho kama Talent Online TV, tukaona sio vibaya pia kukushirikisha na wewe, na wewe pia unaweza kucomment upande huo hapo chini wa comment ili tuweze kujua kwamba vipi wewe unaonaje hili. Pablo atapewa michezo mitatu iliyosalia kabla kwenda kwenye raundi ya pili ama mzunguko wa pili. Basi achia comment yako hapo. Na je, ni kitu gani kifanyike? Kwa sababu tumetazama michezo kadhaa, tumeona performance inakuwa ni nzuri tu, makosa yanatokea ni machache ambayo yanatokea na mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo Hebu naomba achia comment hapo chini upande wa comment, pia nitafahamu kwamba uko wapi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Asante wewe pia ambaye umetufuatilia kuna mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Asante.